Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803.
Chama kinachowasambaratisha Watanzania msikipe nafasi. Kwa hiyo nitoe mwito kwa viongozi wa chama chetu cha NLD, sehemu zote wanazofanya kampeni wafanye siasa za kistaarabu ambazo zinakwenda kuwaunganisha Watanzania. Lakini nitoe mwito kwa vyama vyote vya siasa vyote 19 au ambavyo vimeweka wagombea visifanye kampeni za kukwaza watu. Niwashukuru sana TAMISEMI kwa namna walivyoendesha zoezi kwa chama chetu. Tunawapongeza kwa sababu tuliwekewa pingamizi 27. Kwa heshima kubwa na utangazia umma wa Tanzania, baada ya kufuata taratibu, wagombea wote wamerejeshwa, na wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga hakuna mgombea ambaye hagombei kwa sababu ya pingamizi iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi. Yote yamefutwa na watu wako ulingoni. Serikali kupitia takwimu zake, hiki kijiji hiki mzunguko wa fedha, lakini kuna michango mbalimbali wanachanga wachimbaji, kuna ushuru wanalipa wachimbaji, kuna kodi wanalipa wachimbaji. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kama mtamchagua Salma kuwa mwenyekiti, hatua ya kwanza kabisa atahakikisha anawajengea ofisi ya serikali ya kijiji, sio ya kukodi, kujenga ofisi ya serikali. Yani, wanawake huwa wanachelewa kuwa majasiri katika kugombania nafasi. Lazima mtambue, lazima mtambue, lazima mtambue, ana kitu kinamsukuma. Huyu mzee Mzudi ni baba yake, hawezi kumpinga kwa chochote kwenye masuala ya kifamilia, lakini hili la kisiasa anamwambia baba, hapana, tutakwenda paneli mpaka tarehe 27. Nini ameamua? Kuna maswala hayako sawa ndani ya kijiji cha Kulikwazo, kuna mambo hayaendi vizuri, akaona. Na nikupeni kisa tu, mtoto mwenye heshima akiona mtu mzima akabeba mzigo anatakiwa afanyeje? Sasa mzee kazidiwa, Salma anaenda kumpokea babake, kuna kosa? Akaona hapana, baba mzigo huu aliyobeba ni mzito, mimi mtoto wake sasa nikafanyeje? Mimi nashukuru leo mzee kaja kwenye mkutano anaashiria kumkabidhi mtoto serikali.
Wangu ambaye aliyopita madarakani, wote tuko juu ya kinyang'anyiro, ila namuomba babangu aniachie nafasi ili aweze kuona mwanaye kanilea vipi, kanitunzaje na nina uwezo gani wa kuweza kumsaidia babangu. Naomba wanawake wenzangu, nipeni kura zenu ili muone kile ambacho kilichoacha mpaka nika.